Mambo vipi? Hii ni Unyakyusani Online TV. Leo tumekusogezea director ambaye anavuma kwa kasi sana, Director TG Omori na kutoka nchi ya Nigeria. Wengi pia tunamfahamu kama Boy Director TG Omori ambaye alianza kufanya kazi za kuongoza video za muziki, filamu tangu mwaka 2018. Jina halisi anaitwa Thank God Omori Jesam Obono. Thank God Omori Jesam Obono alizaliwa mnamo Juni 8 mwaka 1995 na kwa sasa ana umri wa miaka 27. Ameshajinyakulia tuzo kadhaa katika uongozaji wa video za muziki, na kwa sasa wasanii wengi wa Tanzania, Nigeria, Ghana huwa wanapenda sana kumtumia director TG Omori kutokana na maboresho ambayo ameyafanya katika video zake, lakini pia ana utofauti wa video zake ambapo anakuwa na matukio na idadi ya watu wanakuwa wengi, na wengi madirector wameanza kumwiga style ambayo anakuwa anaifanya. Kuna ubunifu ambao anakuwa anauweka katika video zake, namna ambavyo anacheza na kamera, lakini pia anavyojua kupanga watu wakiwa location. Ni matukio fulani hivi ambayo yamekuwa kivutia kwa wale ambao wametizama video ya Fireboy na Asake inaitwa Bandana, wataona hichi ambacho tunakisema. Lakini pia video ya Diamond Platnumz kutoka Tanzania Fine, wataona mavazi yale ya kijeshi, lakini pia namna ambavyo walivyoshuti na namna ambavyo anacheza na kamera, idadi ya watu kuwa wengi. Lakini pia video ya Question ya Burna Boy, nayo pia utaona namna ambavyo ameweka yale matukio, moto unavyowaka, matukio kadhaa. Amekuwa na kitu cha tofauti, amekuwa na jicho la tofauti kwenye kamera. Tunafahamu madirector wengi wapo wazuri, lakini kwa miaka hii mitatu, nikiwa tukirejesha nyuma miaka mitatu, nikiwa namaanisha 2022, 21, 20, ameonyesha utofauti. Video nyingi kama ya Ayra Starr kutokea pale nchini Nigeria chini ya record label ya Mavin chini ya Don Jazzy, kuna rekodi inaitwa Rush, pia amefanya vizuri sana. Video ya Rema, You There, na video nyingine kama ya Kizz Daniel akiwa na Tekno Buga ambayo imesumbua sana ulimwenguni. Kwa hiyo yote hiyo ni mikono ya director mdogo sana TG Omori. Ukimfuatilia swaga zake, maisha yake, unakuwa kama muelewi, ni kama jamaa fulani hivi ambaye kama haeleweki eleweki hivi katika ile muonekano wake tu wa kawaida, lakini ni mtu ambaye ana jicho la hatari katika uongozaji wa video. Na hizo ni video chache tu katika nyingi ambazo amezifanya, na bado anapokea oda ya video nyingi sana. Kwa hiyo ameendelea kuacha mbali madirector wengine ambao tuliwazoea wakubwa tokea Nigeria, South Africa huko. Kwa hiyo uwezo wake akiwa kijana mdogo umeendelea kuwapa mshangazo watu wengi. Na haya ni machache tu nitamani kushare na wewe ambaye pia ni kijana unapambana kwamba unapoona kama katika kile ambacho nakifanya kila mtu anafanya, lazima wewe uongeze ubunifu, uwe na jicho la tofauti ambalo litaenda kuwavutia wengi. Cha ajabu kabisa, kama ukiwafuatilia P Square, tunafahamu kaka yao Judith Okoye amekuwa director wao toka wanaanza muziki, lakini kwenye video yao mpya ya Jaia nayo pia wamemshirikisha, wamempa nafasi director TG Omori afanye kazi hiyo. Kwa hiyo utaona trust imekuwa kubwa sana kutoka kwa wasanii wakubwa kama wakina P Square, wanamtrust huyu wakati tayari wana director wao ambao ni mzuri, kaka yao, lakini wameona kuna jicho, kuna kitu cha tofauti kwa B-Boy au director TG Omori. Endelea kusalia hapo hapo Unyakyusani Online TV kwa habari na burudani.